Lakini tuelewe mipaka yake kwamba tujali kule kwenye familia vizuri. Maana kuna mtu mwingine anaweza akawa anafagia kanisani lakini chumbani kwake hafagii. Tuna watu kama hao wengi tu. Kule kanisani wanajitahidi. Kule nyumbani hata kuoga haogi. Anafaa kuambiwa kaoge. Sasa hiyo familia, hiyo ndoa itasimama hiyo kweli? Unajua mtu yote akikaa vizuri anapendeza, alafu ni rahisi kupendwa. Ukitaka kupendwa pendeza. Si ndio eh? Sasa kweli huyu mtu kwa mfano tuchukulie tu mtu ana matongotongo na unaweza ukampenda kweli? Hajanawa uso. Ila anasema Biblia inasema tupendane. Huwezi kumpenda. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yetu kuzingatia mambo ya msingi katika familia, kwamba familia ina mipaka yake. Kwamba kumbe hata vitu vingine vinavyo vikiingiliana vingine vya kifamilia unaweza ukaomba ushauri pia. Isitokee sisi tukakosea kama kanisani tukasema tubaki tufanye hivi na hivi, kumbe kule nyumbani kulikuwa kuna mpango fulani wa kikao maalum. Unatueleza. Kwa sababu unaweza ukarudi kule sisi usema mimi nimemtii Mungu, niliambiwa nibaki. Kumbe mume wako labda hajaokoka, ungeweza kueleza tu vizuri tukaona kwamba wewe kama ni hivyo wewe uwahi.